Ikataja katika riwaya kwamba akajibu Zaid bin Arqam akasema, wallahi aimallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya mwanamke anakuwa kipindi katika zama na mwanaume, na yule mwanaume anaweza kumtaliki akarudi nyumbani kwao, lakini kizazi cha mtume mwenyewe ni kile kinachotokana naye mwenyewe. Nikawarudisha katika tafsiri safi ya Ruhul Maani. Katika tafsiri Ruhul Maani, yeye akasema maneno yake mazuri katika Ruhul Maani juzu ya 16 ukurasa wa 116 mlango wa 33. Yeye akasemaje? Akasema, wa anta ta'lamu anna dhahira ma sahha min qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam inni tarikum fikum khalifataini wa fi riwayatin thaqalaini kitabullah. Akaendelea kusema, akataja kwamba wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, havitotofautiana hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi cha mtume mpaka siku ya Kiyama. Akasema hicho kizazi chenyewe yaktadhi, huonyesha anna nisaa almutahharat, kwamba wanawake ambao wataharifu, ghairu dakhilati fi ahli albaiti alladhina hum ahadu thaqalaini, kwamba wanawake wa mtume hawawezi kuingia katika hicho kizito cha pili, ambacho hicho kizito cha pili ndicho tulichoachiwa na Qur'ani na hicho kizito cha pili. Kwa nini? Lianna itrata ar-rajuli, kwa sababu kizazi cha mtu kama fi sahihi, kama vitabu sahihi Muslim, nasluhu wa rahatuhu al-adnauna, ni kile kizazi chake mwenyewe, watu wake wa karibu. Kizazi cha mtume ni nani? Kizazi cha mtume ni nani? Kizazi cha mtume nilitaja hadithi nikakwambieni, bwana mtume amesema kila kizazi cha mtume huendelea kupitia mtume mwenyewe, lakini kanuni kahama. Naballahi Ibrahim aliomba rabbana wab'athu fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Aomba katika kizazi chake, na ilikuwa wakati gani? Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia inni ja'iluka linnasi imama, akasemaje? Wa min dhurriyyati, na kizazi changu watoke viongozi wa kuongoza umma. Alipokuja mtume akasemaje? Ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa, mimi ni yule niliyokuja kwa wito wa Nabii Ibrahim, lakini kwa ubashiri wa Nabii Isa. Ikatimia nini? Utume. Lakini baadaye akasemaje? Wajaala dhurriyati fi sulbi aliyin, amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali. Kwa kupitia mgongo wa Ali ndipo pana kizazi cha nani? Kizazi cha mtume. Ndipo bwana mtume naye akiwazungumza watoto wazaliwao na al-Imamu Ali, wazaliwao na tumbo la Bibi Fatima, anasemaje? Al-Hasanu wal-Husainu banaya, Hasani na Husaini ni wanangu. Kwa hiyo Muawiya anapopambana na Ali, hupambana na kizazi cha nani? Cha mtume. Al-Imamu al-Hasan, Muawiya anapopambana na Al-Imamu al-Hasan hupambana na kizazi cha nani? Cha mtume. Yazid bin Muawiya ambaye amepewa muongozo na baba yake, ameambiwa ule al-imama, ule uongozi baada ya bwana mtume ni ufalme kama alivyouona Muawiya. Kisha akawa akisema talaqafuha talaqufal qurba, pia uongozi baada ya bwana mtume nkupeana tu, nkupeana. La khabaru jaa, hakuna habari yote imekuja, wala wahyu nazala, wala hakuna wahyu wote. Usidanganyike wewe, hapa sala mkupambana. Ukipambana ukifanikiwa, wewe ndio kiongozi. Ndio mafunzo aliyolelewa Yazid bin Muawiya. Na Yazidi kwa kupata mafunzo yale na kwa kumuona baba yake alifeli mbele ya Ali bin Abi Talib katika vita vya Siffin, bali baba yake akaangukia katika kundi ovu lililobashiriwa na bwana mtume. Yazid bin Muawiya akauvaa ukatili mara mbili.
Muawiya alikuwa mwovu, lakini Yazid bin Muawiya, na Yazid kumbuke hakuwa sahaba. Na hapa watu lazima wajifunze kumaintain mambo kwamba Hussein bin Ali ambaye ni mtoto wa Mtume, mjukuu wa Bwana Mtume, ni kiongozi baada ya Bwana Mtume akitoka al-Imamu al-Hasan, ni yeye ni kiongozi. Huyu anapambana na Yazidi ambaye Yazidi hata punje ya kukaribiana na al-Imamu al-Hussein hakuwa nayo punje. Leo umpate Sharifu msomi, umpate Sharifu msomi, alafu umpate mtu mwingine wa kawaida msomi, alafu umkute huyu mtu wa kawaida humtukana yule sharifu, wewe utamshangaa nani? Yaani umkute mtu huyu atokana na kizazi cha Mtume, huyu ni sharifu. Masharifu jamani tuliokuwa nao watokana na kizazi cha Mtume. Haya, umpate pana sharifu na pana mtu wa kawaida anaenda kumtukana yule sharifu na amemshikia panga ataka kumpiga yule sharifu. Wewe utamtizama vipi huyu mtu? Wewe wajibu wako wewe kama Muislamu, huyu ni kizazi cha Mtume, huyu sio kizazi cha Mtume, ataka kumpiga huyu kizazi cha Mtume, wewe kazi yako ni nini? Utawajibika kunusuru kizazi cha Bwana Mtume. Utawajibika kunusuru kizazi cha Bwana Mtume kiendelee kuwepo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utahitaji kukinusuru kizazi ambacho kimekupa Uislamu, utahitaji kunusuru kizazi ambacho ndani yake imeshuka Qur'an, utahitaji kukinusuru kizazi ambacho ndani yake pana elimu ya dini, utahitaji kukinusuru kizazi ambacho bila hicho kizazi usingelikuwa wewe Muislamu, usingelikuwa na fakhar na jeuri ya kujiita Muislamu. Lakini umekuwa una fakhari hiyo na jeuri hiyo kwa sababu ya kile kizazi cha Bwana Mtume. Sasa Hussein bin Ali bin Abu Talib huyu alikuwa ni sahaba, bali zaidi ya sahaba. Yazid bin Muawiya hakuwa sahaba. Sasa huyu Yazid bin Muawiya ambaye hakuwa sahaba, alafu mbaya zaidi ulimwengu unajisahau kutoka kwa Yazidi, ulimwengu unajisahau kutoka kwa Yazidi. Mbaya zaidi, Yazid bin Muawiya alikuwa ni rajulun fasiqun afsaqun nas fi zamani al-Imam al-Hussein. Alikuwa ni mtu muovu asiyekuwa na mfano katika zama zile za al-Imam al-Hussein. Nikuonyesha uovu wake. Uovu wake mmoja, Muawiya ambaye baba yake alikuwa msahaba yule, sote tunajua alikuwa msahaba. Muawiya katika vita vya Siffin, Imam Ali akashinda katika vita vile. Yazid bin Muawiya alijifunza kutokana na ile historia aliyoiona kwa baba yake. Baba yake kwanza hakuwa na nafasi la ya kidini, kwa maana ya kwamba hakuwa na nafasi ya kujilinganisha na Ali bin Abi Talib. Ile kitu cha kwanza ambacho kilimwangusha. Na yeye alisoma akajua kwamba masahaba wasingeliweza kusimama na baba yake hali ya kuwa baba yake hajamfikia hata chembe al-Imam Ali. Sasa yeye atamfikia al-Imam al-Hasan, akapiga mahesabu, al-Imam al-Hussein akapiga mahesabu mapana. Yazid bin Muawiya akajua kitakachoniwezesha mimi kuwa kiongozi, kitakachoniwezesha ni ukatili peke yake. Yazidi alikuwa ni wanywa pombe wazuri. Kwa hiyo hebu tizama namna mtu alipokuwa anajipanga, yale aliyokuwa akimeza kwa baba yake Muawiya. Sasa tizama, kichwa kilivurugika. Yazid bin Muawiya kulikuwa ni mlevi, mfano wake hakuna. Yazid bin Muawiya alikuwa anashinda klabu, anakunywa pombe haswa. Yazid bin Muawiya alikuwa anacheza na mbwa, ndio kazi yake, anacheza na mbwa. Yazid bin Muawiya action yake ya kwanza kabla ya kumuua mjukuu wa Bwana Mtume imeandikwa katika vitabu vya historia, na tukio namba 1, Yazid bin Muawiya alisema hataki kuona sahaba katika uso wa ardhi. Anaondosha kwanza utukufu. Kichwa kimekolea bangi, kichwa kilikuwa tayari kimekolea bangi, ufedhuli umejaa, hayuko top, yani shetani tayari ameuvaa ule ushetani anaokamili Yazid bin Muawiya. Huyu ndo anaenda kumuua mjukuu wa nani? Mjukuu wa Bwana Mtume.